Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Tupo ndani ya gari sasa, tunajiandaa kuondoka jijini Mwanza na tupo maeneo ya CCM Kirumba hapa. Safari sasa imekwiva ya kurudi Dar es Salaam, lakini matokeo kama ulivyoweza kuyasikia, kwa wewe ambaye umeweza kusikia kupitia radio ama umeweza kutazama kupitia TV ama yule ambaye ameweza kufika hapa uwanjani, basi matokeo unayafahamu. Ni magoli 2-1, Yanga ikipoteza mchezo huu ikiwa nyumbani, na baada ya wiki moja sasa Yanga itasafiri kwenda kuwafuata hao Waarabu Pyramids. Na ndani ya gari ninaye mmoja kati ya waandishi mahiri nchini, lakini naweza nikasema Afrika Mashariki kwa ujumla, Bwana Twalib Omar Mua, na nataka nipate mawili matatu kwa upande wake, anauzungumziaje mchezo huu? Lakini pia kumekuwa na lawama za hapa na pale kuhusiana na kocha, baadhi ya mashabiki wakilaumu. Yeye ni mwandishi wa habari za michezo, lakini pia ni mchambuzi, anaweza akatujuza, anaweza akatufafanulia mawili matatu. Basi ungana nami, jina langu ni Hamza Fumo. Yako kaka?
Poa, mambo vipi rafiki?
Fresh bwana kaka Omar, uko poa?
Unajua kuhojiwa na mtu ambaye unamfahamu ni tabu eh?
Kabisa kabisa, yani hata mimi mwenyewe najua hilo.
Eh.
Bwana kaka, unauzungumziaje kwanza mchezo?
Mechi ya Yanga na Pyramids au Simba na
Hapana, ya Yanga, ya Yanga.
Yanga na Pyramids, mimi nadhani ilikuwa ni mechi nzuri sana. Ni mechi ambayo kwanza tumepata matokeo ambayo tuliyataraji kwa sisi ambao tulikuwa na mitazamo tofauti na watu wengine, kwamba tulijua kwamba itakuwa ni mechi ngumu zaidi kwa Yanga kuliko Pyramids kwa sababu ya experience, records za hivi karibuni zinainyima matokeo Yanga, lakini ukiangalia hata performance ya Yanga pia katika michezo yake ya nyumbani ya ligi na hata jinsi ilivyocheza michuano ya kimataifa, kwamba bado alikuwa hana nafasi ya kupata matokeo katika huu mchezo, kwamba niliweza kuwapa nafasi Yanga kupata matokeo katika mchezo huu kwa aina ya uwanja ambao alikuja kucheza, ila pia nilikuwa na maswali mengi kwamba sawa, unawaleta Pyramids katika uwanja kama wa CCM Kirumba ambao ni uwanja ambao mara nyingi unakuwa ni wa kupiga mbele tu, sio uwanja wa kufanya mpira uchezwe. Lakini Yanga ambao wamewaleta Pyramids katika eneo hilo ni Yanga ambao pia wakipangiwa kucheza katika maeneo kama haya nao wanalalamika kwamba wanakuja kucheza kwenye viwanja vibovu. Kwa hiyo ina maana kwamba ni sawasawa watu wa aina zote mbili wamekuja kupata experience katika eneo ambalo kwao ni lina maisha magumu. Lakini ilikuwa ni mechi ambayo kiuhalisia ilileta burudani ambayo tumeamini kwamba nadharia ya kusema kwamba hivi viwanja ni vibovu haipo, kwamba ukiamua kucheza unaweza ukacheza katika eneo lolote na ukawa na performance nzuri. Lakini kwa upande mwingine ukitazama umezungumzia swala la result, matokeo ambayo yamepatikana ni matokeo ya ambayo tuliyataraji kuyaona, kwa maana kwamba tuliamini kwamba timu bora inaweza kupata matokeo, na kweli Pyramids ambao tuliwaona kama timu bora wamepata matokeo ya kushinda kwa magoli 2-1, magoli ambayo pia yalichagizwa na uchanga wa wachezaji wa Yanga wenyewe. Mfano kama kuna vitu ambavyo vimeonekana kabisa ni unmatured, kama tukio la Ngasa wamefungwa goli la kitoto la pili, lakini ukiangalia pia hata namna ya kujilinda kwa Yanga mpaka wanafungwa goli la kwanza, unaona kuna baadhi ya mambo inabidi kwenye mpira wetu tuendelee kukua.
Tumeona kwamba mashabiki wakimtupia lawama Zahera. Kwa upande wako wewe unazungumziaje hizo?
Kusema mwalimu atimuliwe kwa Yanga ni kosa. Ni kosa. Huwezi kusema kocha kutimuliwa kwa Yanga ni kosa kwa maana gani? Kwamba inabidi kwanza waangalie walisajili wachezaji wangapi. Kwa sababu kusajili wachezaji wengi, wachezaji watano, wanne kwenda watano ni wachezaji wengi sana katika kusajili. Lakini Yanga amesajili zaidi ya wachezaji watano. Kwa hiyo ina maana na hao wachezaji ambao wamesajiliwa zaidi ya watano ni wachezaji ambao wanatarajiwa kuingia katika first 11 ya club. Ina maana iweze kutengeneza matokeo. So how many months kutoka pale waliposajili mpaka wanakuja kucheza mchezo huu? Unakuja kuona kwamba kutoka mwezi wa 8, wa 9, wa 10, huu ni ndio huu mwezi wa 10 ambao tunaumaliza kwenda mwezi wa 11. Ina maana almost miezi 4 unahitaji uweze kupata chips yai ambayo imekauka vizuri. Hicho kitu si cha kweli. Unaona, kila kitu kinakwenda kwa process. Wachezaji wamesajiliwa, kuna muda ambao wanaweza akakop, lakini sasa wanatengeneza vipi ile bonding session ya kwao wenyewe binafsi? Wanatengeneza bonding kwa maana kwamba ya kukaa muda mrefu, kukaa almost at least hata nusu msimu kidogo, unaweza kuona kuna kitu kizuri kinakuja. Lakini wachezaji wameingia kwenye mashindano makubwa aliyakuwa bado anatengenezwa kuwa kama timu. Kwa hiyo hii ni ngumu sana kupata matokeo mazuri ukiwa na wachezaji namna hii kama unawategemea kwenye kikosi cha kwanza. Na watu hili hawalioni kwa Yanga.
Hawalioni kwa Yanga, ndio maana wanalalamika kwamba mwalimu aondoke kwa sababu wanaona Simba wanafanya vizuri kwa sababu ndio wapinzani wao wa karibu. Lakini Simba ambao wanaona wanaifanya vizuri ni Simba ambayo wachezaji almost 60% mpaka 70% ya wachezaji ambao wamesajili msimu huu hakuna hata mchezaji mmoja ambaye yuko well performed. Muangalie Shiboub anavyocheza, yuko chini ya kiwango chake. Muangalie Kahata, muangalie Fraga, muangalie mchezaji kama Santos, angalie wachezaji wote wa Simba wa kigeni ambao wamewasajili, angalia mpaka wageni ambao wameletwa kutoka humu humu ndani, mfano kama kina Kennedy Juma, hawaja click kuingia kwenye mfumo. Kitu ambacho ukikitazama unaweza ukaona ni kawaida kwa Simba kwa sababu wanafanya vizuri, lakini angalia namba ya wachezaji ambao wanatumika kuleta matokeo. Ni wachezaji ambao wameishi na mwalimu takriban msimu mzima. Kuna wengine wamekaa misimu miwili kwenye timu na ndio ambao wanatumika kwenye kutengeneza matokeo. Lakini ukiwatazama ambao wameletwa msimu huu bado kuna shida, wana struggle kuingia katika mfumo. Kwa hiyo sioni kwamba kuna sababu ya kusema kwamba labda Yanga kwa mfano matokeo mabaya wanayapata ukaona kwamba labda kwa vile Simba wamesajili wengi lakini wanapata matokeo, Yanga amesajili wengi hawapati matokeo. Yanga tofauti na Simba. Yanga ilikuwa naishi msimu uliopita ikiamini kwamba wanatakiwa kukusanya wachezaji wengine ili waweze kuingia katika mfumo mwingine na msimu mwingine. Lakini Simba walikuwa wanaamini kwamba wanasajili kujaza katika maeneo ambayo wako nayo. Kwa hiyo maana walikuwa na cream ambao wanaona kwamba ngoja tuongeze watu tuendelee kuwa na cream nzuri zaidi. Lakini ukiangalia Yanga walikuwa wanatafuta cream ambayo inaweza kuja kuisaidia Yanga kama timu. Kwa hiyo hapa ndio sababu kubwa ambayo unaona kwamba Yanga anapata haya mawimbi ya kuinuka na kushuka. Lakini ukirudi tena katika kesi hiyo hiyo kwamba mwalimu hawi salama katika eneo hilo tu. Mwalimu anakuwa salama hata kwenye matokeo yake. Hana matokeo mabaya kwenye michuano ya klabu bingwa, kwa sababu kama Simba ambao walikuwa strong, ambao walicheza mpaka quarter final wametoka raundi ya kwanza, yeye anakuja kutoka katika raundi ya tatu ya mashindano tena kwenye Confederation. Ina maana bado alithubutu na ameweza kupambana kushawishi wachezaji waingie katika mfumo kwa haraka haraka na kufanya kile kitu ambacho kinakuwa ni bora zaidi. Light kama Simba wangekuwa walivyokuwa hawajafika hapa, wangefanya maamuzi ya Aussems kuondoka, wangekuwa na maisha ya namna gani? Mwalimu anusuriki katika eneo hilo pia. Ukimwangalia mwalimu tena anakuja kuwa sehemu salama katika kipengele kingine ambacho mbali ya kusajili, mbali ya kupata matokeo mazuri kwenye klabu bingwa, hata namba ya michezo ya ligi ambayo amecheza bado inampa nafasi ya yeye kuonekana kuwa ni sehemu ya walimu bora, kwa sababu amefunga mchezo mmoja, ametoka sare mchezo mmoja, ameshinda michezo miwili. Unaona? Hii si namba mbaya. Katika ligi ya Tanzania bara ndani ya misimu 10 unaweza kuja kupata timu moja tu ambayo imechukua ubingwa bila kufungwa, ambayo ni Azam FC. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo unaona kwamba si kama kufungwa mchezo mmoja ni kupoteza ubingwa wa ligi, hapana. Ni sawasawa tu kwamba unaweza ukaoa mke akafa, ama unaweza ukazaa mtoto wa kwanza akafariki, wengine wakaendelea kuishi. Ndio mfumo wa maisha ulivyo na haupingiki. Lakini mimi naamini kwamba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga waendelee kuvumilia kuona kwamba hii ni sehemu ambayo wanaweza akapata timu iliyo bora zaidi. Lakini pia wakumbuke kwamba kuna baadhi ya timu zina struggle tena ziko Ulaya, lakini hazi struggle kwa sababu hazina hela, hazi struggle kwa sababu ya nini? Zina struggle kwa sababu ya utashi wa wanachama na mashabiki. Mfano Manchester United. Manchester kila siku inaanza mwanzo kwa sababu kila siku wanakuwa na kocha mpya. Kwa hiyo wanaanza tena safari nyingine. Ina maana kila kocha anataka kufanya implementation ya falsafa yake. Sio, unaelewa vizuri? Lakini leo hii kama wangeendelea kukaa na Van Gaal, ina maana wangekuwa na kitu tofauti endelevu. Wangeendelea kuwa na Mourinho, ndio maana kuta hata records zinakuwa zinawakataa watu. Angalia leo hii tunasema kwamba Unai Emery pamoja na Arsene Wenger, unaona kwamba Wenger katika kipindi ambacho amekaa cha mechi takriban 43 ana matokeo mazuri kuliko Unai. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba angeendelea kuwepo au la. Kwa hiyo kwa timu kama Yanga ambayo ina struggle kutafuta timu mpya, waamini kwamba wanatafuta timu mpya. Kuna watu mfano kama Mbeya City washakubaliana na mwalimu kwamba wanaanza. Na ukiangalia Mbeya City wana mechi 5, hawajashinda hata mechi moja, wana sare 3, wamefungwa 2. Lakini washakubaliana kama wanaanza. Sema inakuwa rahisi kwa Mbeya City kukubalika kwa sababu haina mashabiki ambao wana nguvu kubwa. Sasa hii akili iingie hata kwa mashabiki wa Yanga na Simba kuamini kwamba kuna kipindi sasa mnakuwa sasa katika ile supplementary kuona kwamba inabidi mfanye marekebisho, mrudi kwenye line yenu. Haiwezekani umesajili wachezaji 11 ambao unategemea watumie kwenye kikosi cha kwanza ndani ya miezi 4 waweze kukupa kila kitu, wakupe ligi kuu ya Tanzania bara, wakupe FA Cup, wakupe klabu bingwa kwenda robo finali. No, kwa sababu wewe leo hii kama mwandishi na mtangazaji unazungumza hilo, lakini waulize watu wa Yanga wote kwamba timu gani ambayo imecheza quarter final ya kombe la shirikisho mara mbili ya Yanga, watakwambia kuna Nadir Haroub ambaye yupo tangu mwaka 2005.
Kwenye timu. Watakwambia kuna Haruna Niyonzima ambaye yupo tangu mwaka 2011. Alikuwepo Simon Msuva. Kwa hiyo unaona kwamba sio rotation ya 3 month au 4 month. Timu haitengenezwi hivyo. Timu ili click inabidi kwanza uwe na watu ambao unaona kama hawa ni strong even 8 or 11. Lakini baadaye wanaoingia ni watatu, wawili, mmoja, wanne, na hao wanne wenyewe huwezi kupata wote. Ukitaka kuamini hilo, Shevchenko alisajiliwa Chelsea, alishindwa kufanya kazi. Torres alitoka Liverpool kaenda Chelsea, kashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo sio kama Balinya kutoka Uganda kama mfungaji bora kuja Tanzania kushindwa kufunga ni kitu cha ajabu akijaanza kutokea Tanzania. Mavugo alitoka Burundi akifunga goli 30, kaja Simba akufunga hata goli moja ambalo limemfanya yeye aonekane shujaa. Lakini kaenda Zambia kwenye ligi ngumu kuliko ya Tanzania na kama mfungaji bora, mwisho wa siku kaenda kucheza ligi Uarabuni. Kwa hiyo unaona rotation ya football ina tabia zake. FIFA wanakwambia ukiwa na watoto 100, ukiwa unawatengeneza kama wachezaji, utakuja kupata wachezaji watatu ambao ni pro. Nilikupa mfano mwanzo kwamba leo hii tunamuona Fraga Simba anacheza kama holding midfielder, timu ambayo inamlipa sidhani kama anafika dola 5,000 ama dola 6,000. Unaona? Lakini watu ambao alikuwa akiwaongoza yeye kama nahodha ni Neymar, kuna kina Da Costa sijui, unaona, akina Firmino, ni watu ambao kacheza nao under 17, under 20, yeye akiwa kama nahodha. Sijui umeelewa vizuri. Lakini leo hii tumwangalie huyu mchezaji anacheza wapi? Anacheza kama nani? Na bado kucheza kwake watu wanakuambia ni Muhindi huyo, katoka zake huko kaja tu. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni rotation ya football. Yaani football sio kama unavyosema kwamba eti ukipewa vitunguu hivi na hivi na hivi. Hata huyo mpishi mwenyewe unaweza ukampa nyanya nini na nini, lakini atakwambia kuni zimeloa, chakula kimetoka kibovu. Maisha yanakwenda kama hivi ya mpira.
Okay, tuje kwenye upande wa waamuzi. Umeshuhudia mchezo huu ulikuwepo uwanjani, baadhi ya watu wakimtupia lawama mwamuzi kwamba alikuwa anaonekana na upendeleo, hasa alikuwa upande wa Waarabu. Wewe kwa mtazamo wako hili lipoje?
Mwamuzi mimi nakataa. Kwanza waamuzi walikuwa wako very right. Sisi kuna makosa ambayo tunayafanya. Kwanza unajua sisi tushajitengenezea tangu mpira wetu unaanza, timu kubwa tunazilinda. Alafu waamuzi wetu wa Kitanzania kuna makosa ambayo wao hawayafanyi kwa makosa. Unajua in football wataalamu wanasema kwamba any collision ni foul, na collision hiyo hiyo pia ni kadi. Kwa hiyo sasa inategemea mwamuzi ana evaluate vipi ile collision. Nikisema collision maana yake namaanisha mgongano. Ukienda kugonga pasipokuwa na mpira ni foul na inaweza ikawa ni kadi. Unaona? Lakini unaenda kugonga vipi? Kwa hiyo mwamuzi ndo anatakiwa, yeye ndo ana evaluate kwamba collision ile pale mimi nitaenda kufanya yellow card na foul, au penalty na red card ama yellow card. Ama ile pale naweza nikaenda nikawa free. Lakini kwa mpira wetu wa Tanzania collision nyingi sisi tunaona ni kawaida tu. Tunapeta. Mfano mdogo mimi nikwambie, Molinga huyu wa Yanga ambaye anacheza Molinga. Molinga ni mtu ambaye anaweza kutengeneza faulo nyingi sana kwenye international game. Mfano kama mechi ya jana angetengeneza faulo nyingi nyingi sana, lakini mechi aliocheza na Polisi Tanzania kadondoshwa mara nyingi, lakini mwamuzi anapeta, anaona ni kawaida. Lakini unapokuja katika terms za mechi kubwa kama hizi, ina maana ni faulo. Na ndio maana jana tulikuwa tunaona kwamba wachezaji wa Yanga wakigonga even soft, wao unaona ni soft, lakini wamefanya adhabu, kwa sababu waamuzi ambao wanachezesha professional wana mazingatio makubwa ya kanuni na taratibu kuliko waamuzi ambao sisi tunaishi nao. Kwa ni hilo, yani mimi siamini kama eti jana mwamuzi alikuwa hayuko fair, hapana. Walikuwa wamefanya vitu ambavyo viko sahihi. Mfano mdogo nikwambie, kuna mpira mmoja Mapinduzi Balama, ilikuwa ni kipindi cha kwanza kama dakika 5 hivi. Dakika 5 ama ya 10. Mapinduzi alienda alimgonga mshambuliaji wa nini mlinzi wa timu ya Pyramids. Unaona? Pasipokuwa na mpira, lakini watu wameenda kuangalia tu kwa sababu alikuwa kwenye scrambling kwamba haiwezi kuwa foul. Hapana, njia ya mpira ilikuwa tofauti na mwili, kwa hiyo imekuwa tayari ni hukumu nyingine tofauti. Sasa waamuzi ambao wanachezesha hizi mechi kubwa wanaangalia even single entity kuweza kuifanyia maamuzi ili mradi kusiweze kuwepo na dosari ya mchezo.
Asante sana kaka.
Poa, hamna noma.